Ahlan wa sahlan wa marhaban. Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Waziri wa mambo ya nje wa China atoa wito kwa jamii ya kimataifa kuimarisha umoja na ushirikiano katika kujenga mustakabali wa amani. Mpishi wa Kichina ashinda medali ya dhahabu ya kwanza kabisa katika mashindano ya World Skills nchini Ufaransa. Ndege ya umeme iliyoendelezwa na China yaongeza nguvu katika uchumi wa anga ya chini. Naam, kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Ndege ya umeme ya abiria wawili iliyotengenezwa China imefanikiwa kuruka kwa mara ya kwanza juu ya eneo la kitalii wilayani Yanqing jijini Beijing. Hatua hii inaashiria juhudi kubwa za kuimarisha uchumi wa anga ya chini jijini Beijing. Hii hapa ripoti ya Ronald Mutie.
Ndege ya umeme ya abiria wawili iliyotengenezewa nchini China aina ya RX-1EA ilifanya safari yake ya kwanza katika eneo la kitalii wilayani Yanqing jijini Beijing, ikionyesha hatua kubwa katika kukuza uchumi wa anga ya chini jijini humo. Ndege hiyo aina ya RX-1EA, ambayo ni toleo lililoboreshwa la ndege ya kwanza ya umeme nchini China, ilifanya safari yake ya kwanza mwaka 2017 huko Shenyang, kaskazini mashariki mwa China. Ndege hii ya abiria wawili imewekwa katika kundi la ndege nyepesi za michezo ambazo ni ndege ndogo zenye uzani mdogo na rahisi kuruka. Tangu ilipopata cheti kutoka kwa mamlaka ya usafiri wa anga ya China mwezi Oktoba mwaka 2018 na kupata leseni ya uzalishaji mwezi Aprili mwaka uliofuata, RX-1EA imefanikiwa kuruka kwa zaidi ya saa 10,000 za safari salama. Ndege hii ina uwezo wa kukaa angani kwa dakika 150 na inaweza kuwekwa parashuti maalum ambayo inaweza kushusha ndege nzima kwa usalama endapo dharura itatokea. Aidha, ikiwa na uwezo wa kuruka hadi kilomita 240, ndege hiyo inaweza pia kutumika katika mafunzo ya marubani, usafiri wa abiria, utalii na kupiga picha angani. Kwa kuanza kutumika kwa ndege hii mpya ya umeme, wilaya ya Yanqing ambayo ni mojawapo wa maeneo maarufu ya utalii jijini Beijing inalenga kuimarisha uchumi wake wa anga ya chini kupitia ushirikiano mkubwa na viongozi wa sekta hiyo na kuendeleza matumizi mapya ya ndege hizo.
Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuimarisha umoja na ushirikiano katika kujenga mustakabali wa amani. Akizungumza kwenye mkutano wa kilele uliofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, Waziri Wang amesisitiza umuhimu wa mazungumzo na mshikamano duniani. Tom Wanjala anatupasha zaidi.
Katika hotuba yake kwenye mkutano wa kilele uliofanyika katika Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameeleza kwamba kujenga mustakabali wa amani kunahitaji mazungumzo, ushirikiano na umoja wa kimataifa.
要建设和平安宁的未来。
Nchi zinahitaji kujenga mustakabali wa amani na utulivu.
当 今世界变乱交织，挑战层出，没有任 何一个国家能 够独善其身。
Katika ulimwengu huu wenye mabadiliko na misukosuko, changamoto mpya zinaibuka kila wakati. Hakuna nchi inayoweza kukwepa athari zake.
国际社会 加强 团结合作，
Umoja na ushirikiano mkubwa zaidi wa jumuiya ya kimataifa si chaguo, bali ni lazima.
而 是和平安宁的未来。
Wang Yi vilevile alitoa wito kwa mataifa makubwa kwa mfano wa kuchukua hatua za kuvunja mivutano ya kijiografia na kuhamasisha umoja wa kimataifa.
各国应秉持共同、综合、合作、可 持续的以 对话解决争端，以协商化分歧，以合作
Nchi zinapaswa kuzingatia usalama wa pamoja, wa kina, wa kushirikiana na endelevu. Zinapaswa kumaliza migogoro kupitia mazungumzo, kutatua tofauti kwa mashauriano na kuongeza usalama kupitia ushirikiano.
大尤其要做表率，打破地缘 政治小圈子，超 越冲突对抗小集团。
Mataifa makubwa hasa yanapaswa kuwa mfano.
Wang Yi ambaye ni mwakilishi maalum wa rais wa China Xi Jinping yupo New York kuhudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa pamoja na mjadala mkuu wa kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Zaidi ya viongozi 130 wa nchi na serikali walihudhuria mkutano huo ulioanza Jumapili, ambapo hati muhimu ya mkataba wa mustakabali ilipitishwa. Mkataba huu unagusia masuala mbalimbali yakiwemo amani na usalama, maendeleo endelevu, mabadiliko ya tabia nchi, ushirikiano wa kidijitali, haki za binadamu, jinsia, vijana na vizazi vijavyo. Mkataba huu pia unalenga kuleta mabadiliko katika uongozi wa kimataifa.
Wakulima wa China sasa wanatumia picha za satelaiti zenye uwezo wa juu ili kusaidia kufuatilia mashamba na kulinda mazao. Teknolojia hii mpya imeleta mapinduzi katika sekta ya kilimo, hasa katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa nafaka. Ripoti ya Jacob Mogoa inaeleza zaidi.
Wakulima wa China wanatumia picha za satelaiti zenye uwezo wa juu ili kusaidia kufuatilia mashamba na kulinda mazao yao. Kaunti ya Lishu katika jimbo la Jilin, kaskazini mashariki mwa China, ni mojawapo ya wazalishaji wakuu wa mahindi nchini humo, huku mashamba ya mahindi yakifunika takriban asilimia 90 ya eneo la kilimo la kaunti hiyo. Wang Jun ni mmoja wa wakulima wakubwa wa nafaka eneo hilo, akisimamia hekta 1,000 za shamba. Kwa eneo kubwa kama hilo, zamani ilikuwa vigumu kufuatilia na kutunza kila sehemu. Wakati wa zamani, wakulima walitegemea sanamu za kutishia ndege na kazi za mkono ili kulinda mazao yao. Sasa wana msaada mpya kutoka kwa vituo vya kisasa vya msingi.
了，但是说有 那个 智慧农业了，完能瞅着，能瞅着 那个草 啥的，完回头咱们可以再处理它一下。
Now with this smart basement, we can see the disease, insect and pests and growth situation remotely. The farmland is too large, it was too difficult for us to monitor in real time with specific situations in the past.
对 对对，以 前就是地 多，咱们不一定 知道 哪 嘎荒哪 嘎不荒。
Katika mashamba ya Lishu, vituo maalumu vya msingi vimewekwa kila mita 100. Han Fengjiang, mkuu wa ushirika wa wakulima wa Fengchuanshan, anasema walinzi hawa wa kisasa wa mashamba yao wanatumia teknolojia ya satellite.
我们的科技，我都在 天上，都 在卫星。
Our technology is from the sky and the satellites.
哇，这个你看，这个中间就是我们的合 作 社啊。
Look at this big screen. In the middle is our cooperative, which now has 24 such monitoring stations you just saw, covering 1,000 hectares.
现 在我们一共合作社是 24 个这种的监测站。咱们的这个一看是谁家地，便于举手去 作业。
On the monitoring platform, you can see the situation of any parts of the land.
比如说今天我 想去，就是刘凤琴 家的地块，一点，伸 一手就知道啊，原来 是在这块儿，适合地，他到那块儿 就能找得到了。
You can click on whose land this belongs to, what situation is convenient for us to operate. And the pests and diseases can be monitored in real time, eliminating a lot of manpower needed.
要不然的话，要不然 这 块地适不适宜种啊？啥情况啊？这 都是靠以 前的 那种传 统的到田间去看。
It also helps us to estimate the output this year and to do the land assessment.
Mbali na shughuli za kufuatilia wadudu, vituo hivi vya msingi vinaweza pia kufuatilia upepo, unyevunyevu na hali nyingine za mazingira. Data ya kufuatilia kwa mbali inayotumiwa katika kaunti ya Lishu inatoka kwenye satellite ya Jilin 1 ambayo ipo katika mzunguko wa chini wa dunia umbali wa mita 500,000 juu ya ardhi. Hivi karibuni satellite ya Jilin 1 ilitoa ramani ya kwanza duniani ya kila mwaka yenye ubora wa juu ikifunika eneo la kilomita za mraba milioni 130.
我们现在所在的区在这边。
This part shows the area that we are standing now.
就 是这个位置。对，这个航天信息产业园。
The resolution of 0.3 can be understood as a ground object with a length of 0.3 meters above the ground, which can be sensed by our satellites.
亚米 级 的影像代表 它优于1米。咱 们以这个 车为例啊，徐老师您看啊，这个 车 上我大概 可以 看到车 的前挡 风玻璃，还有它 的天窗 以 及后面的 这个玻璃，就是在0.3米的影像，你可以清晰把车分 成3段，啊，就是这个车 会看得比较清楚。
If you look at the car, I can probably see the front windshield of the car, as well as its skylight and the glass behind it. In the image of 0.3 meter resolution, you can clearly see the car with its three segments. A simple analogy for remote sensing satellites is that a high-definition camera hanging in space can take pictures of the Earth's surface, like a camera.
现在就相当于 在天 上安了 一架高 清相机，在 对我 们的地面。
Chombo chenye kamera ya hali ya juu kabisa kinaweza kuonyesha kwa usahihi vipande vya ardhi na aina za mazao na kufanya ufuatiliaji wa mashamba kuwa sahihi zaidi kuliko hapo awali. Mkakati wa satelaiti zaidi ya 100 unafanya kazi kama mlinzi kutoka kwenye anga kuhakikisha hatari yoyote mashambani haijifichi.
可以看到，这个是整个梨树 县的这 个范围。
This is our remote sensing monitoring platform for Lishu County.
这个蓝线是农情 情况进行监测，比如说这个墒情的 分析。
We can monitor various aspects of farmland, such as moisture content, growing and disaster situation, and it can estimate the yield more accurately.
这个墒情其实就是 作物生长的适 宜的土壤水分含量。
which is of great help to the macroeconomic aspects such as national grain reserves and grain futures.
那作 物在种植的过程中，比如 说 今年的降水就比较多，那我们可能。
Kwa maelfu ya miaka watu katika eneo hili wamezoea misimu ya kilimo kama inavyosemwa na methali ya Kichina, kutegemea anga kwa chakula. Hata hivyo, leo anga lina umuhimu mpya kwa wakulima hapa.
Initially formed a fingertip agriculture right now, agricultural remote sensing is more complicated.
已经 初步形成 就指尖 上 的农业。
It has strong timeliness, complex content and high data requirement.
未来的现在随着数字 科技
It is the high-resolution improvement of remote sensing satellites making agricultural monitoring more scientific.
未来我们现在 云端，我们也在逐 渐的在和一些 科研单位在尝试这 方面的。
In the future, there will be more data that can monitor soil nutrient content and so on and others to promote the iteration and progress of smart agriculture.
第一个是 尝试是呢，通过遥感 技 术来看，了解我们农作物。
At present, we can provide relevant departments with our monitoring data. Farmers can also use our satellite imagery as a basis for agricultural insurance claims. With more civilian rockets put into the construction of commercial space, which has promoted the large-scale rapid networking of our satellites.
Mbali na akili zao, huduma za satelaiti zenye ubora wa juu pia zinaimarisha usalama kwa wakulima. Ijumaa iliyopita, satelaiti ya Jilin 1 ilizindua satelaiti nyingine sita na kuleta idadi yake kufikia 114 katika mzunguko wa anga, hivyo kuongeza huduma zake za kupiga picha kwa kiwango cha hali ya juu.
Raia wa China waliandaa hafla ya kupendeza mnamo Jumapili kuadhimisha sherehe ya saba ya wakulima ya China. Ukumbi mkuu wa sherehe hizi ulikuwa katika kaunti ya Lankao katika mkoa wa Henan nchini China. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Hali kadhalika katika mkoa wa Shandong mashariki mwa China, ujumbe kutoka miji 16 ulionyesha ujuzi na ufahamu wa kilimo cha eneo hilo. Katika wilaya ya Guizhou katika mkoa wa Anhui mashariki mwa China, maonyesho ya aina mpya za nafaka na mashine za kilimo yalivutia umati wa wakulima wa eneo hilo.
习近平总书记的节日祝贺和诚挚问候让我倍感振奋。今年我们克服了不利天气等因素影响，目前长势良好，我们即将又迎来一个丰收季。
Katika mkoa wa Heilongjiang kaskazini mashariki mwa China, mavuno ya ekari milioni 3.3 za mchele yameanza polepole kwa kubadilisha aina mpya ya mbinu mpya. Wakulima katika wilaya ya Fangzheng na wilaya ya Gangin wanatarajia kuongezeka kwa mavuno kwa zaidi ya 3%. Katika wilaya ya Xinhai kaskazini magharibi mwa mkoa wa Qinghai, mavuno ya zaidi ya ekari 5300 za shairi yanaendelea kwa matumizi ya mashine mbalimbali za kilimo. Katika mkoa wa Jilin kaskazini mashariki mwa China, uvuvi wa msimu wa vuli katika ziwa la Chagan unaendelea huku mtandao mmoja ukitoa zaidi ya tani 50 za samaki. Katika miaka hivi karibuni, watu wa Shangtao wametengeza chapa kupitia usindikaji wa kina wa eels wa njano na wanauza bidhaa zao nje ya nchi, wakiongeza mapato ya wakulima wa eneo hilo.
Katika ushindi wa kushangaza kwenye mashindano ya 47 ya World Skills yaliyofanyika hivi karibuni huko Lyon, Ufaransa, mpishi mchanga wa Kichina Kang Bangchong aliwashinda washindani kutoka Ulaya na Amerika na kushinda medali ya dhahabu katika kitengo cha upishi vyakula vya Magharibi. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Hii ni mara ya kwanza kwa ujumbe wa China kushinda dhahabu katika tukio hili mashuhuri la mashindano ya upishi la World Skills, ambapo Kang Bangchong alishinda medali ya dhahabu.
Sikuwahi kufikiria kwamba nitafanikisha kitu kama hiki katika ardhi ya Ulaya kwenye mpango huu ambao wazungu wengi wanajivunia. Nilipopanda kwenye jukwaa, nilihisi kana kwamba ndoto yangu ya muda mrefu imetimia.
Sehemu ya upishi ya vyakula vya magharibi ya mashindano ya 47 ya World Skills ilivutia washiriki kutoka nchi 44 na kufanya kuwa kitengo kilichoshindaniwa zaidi katika tukio lote. Tofauti na matoleo yaliyopita ambapo mada za mashindano zilifichuliwa miezi mitatu kabla, changamoto za mwaka huu zilitangazwa mwezi mmoja na nusu kabla na kuwapa washiriki muda mfupi wa kujiandaa. Kujifunza kutumia viungo vya Ufaransa pia kulikuwa na changamoto kubwa.
Karibu nusu ya viungo vya hapa ni tofauti na vile vya China, hasa katika nyama, samaki na hata bata. Aidha, hali ya hewa ya hapa ni tofauti.
Tulipokuwa tukifanya mazoezi nchini China, joto lilikuwa juu, lakini mazingira ya baridi zaidi nchini Ufaransa yalifanya sahani kupoa haraka zaidi kuliko China. Haya yalikuwa ni mambo muhimu ambayo tulipaswa kuzingatia wakati huo.
Mashindano ya siku 4 yalihusisha tathmini ya ustadi wa misingi, ujuzi wa upishi wa vyakula moto, vyakula baridi na ustadi wa keki na jaribio la vitendo vya mgahawa. Uhodari wa Kang ulionekana wazi alipokamilisha majukumu kama kutenganisha viini vya mayai na ute wa mayai, kupiga ute wa mayai kwa mkono na kukata kwa usahihi, na hatimaye kushinda medali ya dhahabu ya kwanza katika kitengo cha upishi vyakula vya magharibi kwa ujumbe wa China. Akirejelea safari yake, Kang alieleza kuwa kuziba pengo kati ya tamaduni za upishi za Kichina na Magharibi ndio changamoto kubwa zaidi aliyokumbana nayo.
Viungo vya kawaida katika vyakula vya magharibi kama basil, rosemary na thyme vina ladha kali sana, ambayo kwa kweli ni kinyume na kanuni za vyakula vya Kichina.
Alipozama zaidi kwenye vyakula vya Magharibi, ujuzi wake wa upishi uliendelea kuimarika. Hata hivyo, alipokuwa akijiandaa kwa mashindano, Kang alikumbana na vikwazo vingi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa utayari wa kisaikolojia. Hata hivyo, uvumilivu wake ulizaa matunda aliposhinda vikwazo vya kiakili, akafanikiwa kushiriki mashindano ya 47 ya World Skills na kuibuka mshindi katika kitengo cha upishi vyakula vya Magharibi. Akizungumzia siku za usoni, Kang alielezea azma yake ya kutetea medali ya dhahabu katika kitengo cha upishi vyakula vya Magharibi kwenye mashindano ya World Skills yajayo yatakayofanyika Shanghai, akitumaini kuweka tuzo hiyo mashuhuri nchini China tena. Wajumbe wa vyombo vya habari wa Afrika wametembelea kampuni ya chai na kujionea utamaduni wa kuzalisha chai za Kichina na pia kutembelea kuonja vyakula vya jiji la Zhengzhou mkoani Henan. Tazama.
What do you think about the Chinese white tea?
I think for me, the taste tells me that the preservation was done thoroughly. The drying process, there's a lot of work that goes into it. It has an amazing smell. It is totally different with Kenya because for us, tea has an aspect of sugar in it. Here, they take it without sugar. I'm starting to like it. So when I go back to Kenya, no sugar.
Great.
How cheap.
In Tanzania, we only have black tea, or we are used to black tea, but here there are different kinds of tea, like white tea, which I've never seen before. But the most interesting part is when I participating in creating this. Do you know what this is called? This is called the tea pads. So I've participated to create this. This is what I've made today. I'm really excited for what I've done.
It's a beautiful city, very colorful. Enjoying the ambience. You know, every street you walk in, there are very warm people who are very colorful, I would say. So they are very warm and welcoming, really sweet. I love it. So this is a place I will want to get back over and over again. I've really enjoyed my stay in China. I don't know. What about you?
For me personally, I love the ambience. And what I actually enjoy the most is you get to see how your food is being prepared and you eat it immediately. Other than that, thank you, China, and we'll be back. I've also learned that this is a cake that people eat during the Autumn Festival, during their family reunion. This is Zhengzhou.
And this is Kenya, where I come from back in Africa. So this is my home country, and I made a mooncake with my country's name. And I'm looking forward to see how they taste. So I'll be eating Kenya and Zhongzhong.
Naam, na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha kuhusu mafanikio ya ushirika wa wakulima ambao umesaidia kuondoa umaskini katika kijiji kimoja huko Mongolia ya ndani kaskazini mwa China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mamlaka ya kijiji cha Zunsala kilichoko Jarud mjini Tongliao, mkoa wa Mongolia ya ndani, kaskazini mwa China, imejenga mfumo mpya unaolenga kuongeza faida kwa kijiji kizima, huku ukiboresha maingiliano ya maendeleo ya mijini na vijijini. Maisha ya kijiji hicho yanategemea kilimo na ufugaji, na mtindo wa jadi wa ufugaji wa wanyama umeweka ukomo wa maendeleo ya uchumi na jamii ya kijiji hicho. Mwaka 2013, ili kukabiliana na umaskini katika kijiji hicho, Wu Yunbo, katibu wa chama cha kikomunisti katika kijiji hicho, aliwataka wanakijiji kuanzisha uchumi wa pamoja. Alianzisha ushirika wa kitaalam wa ufugaji wa ng'ombe na kuwashawishi wanakijiji kujiunga na kuwa wanahisa, huku hisa zikiwa ni ardhi, ng'ombe ama fedha taslimu. Katika miaka ya karibuni, ushirika huo pia umejenga kiwanda cha kukata nyama na kutengeneza nyama ya kukausha na hivyo kuendeleza mnyororo wa kiviwanda. Mpaka sasa, jumla ya thamani za ushirika imefikia yuan milioni 70 na jumla ya gawio imefika yuan milioni 12. Ushirika kwa sasa umefungua maduka 13 yanayouza nyama ya ng'ombe moja kwa moja na mkahawa mmoja wa mchemsho nchini China na kuunda mzunguko kamili wa kiviwanda kutoka ufugaji mpaka mapishi na kuunda kwa mafanikio mfumo mpya wa usimamizi wa mifugo. Watu wa Jarod na mji wa Tongliao hatua kwa hatua wamejiunga na mnyororo wa kiviwanda na ushirika. Maendeleo ya ushirika wa ufugaji wa ng'ombe katika kijiji cha Tunsala bila shaka ni moja ya aina mpya. Sekta hii yenye faida sio tu inawapa wanakijiji haki zaidi za umiliki wa mali na maslahi, bali pia inaboresha uratibu wa maendeleo ya mnyororo wa ugavi wa mijini na vijijini, na hivyo kupunguza pengo kubwa kati ya miji na vijijini. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, ni hulka kimwambile kwamba kila kilicho na mwanzo kikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Maisha ni kama ukumbi wa mazoezi. Ukiangalia upande wa kulia, daima kutakuwa na mtu aliye kwenye hali bora zaidi kuliko wewe, lakini ukiangalia upande wa kushoto, Kuna mtu ambaye angependa kuwa kwenye nafasi yako. Katika ukumbi wa mazoezi wa maisha, haijalishi nani yuko mbele au nyuma, bali inahusu maendeleo yako. Kumbuka, hushindani na mtu mwingine yeyote isipokuwa wewe mwenyewe. Zingatia safari yako, ukuaji wako na malengo yako. Nimekuwa wako Khamis Darwesh. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.